Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na hawa ni wasanii ambao wame post picha ya Rais Samia Suluhu Hassan kwenye peji zao, lakini wamefungia comments. Ni kama wameogopa watu kuwatusi, watu kuwatukana na vitu kama hivyo. Sasa bango linasema kwamba wasanii wanaoogopa maoni ya mashabiki baada ya kuwa wamemposti Rais Samia kwenye peji zao. Wasanii wanaoogopa maoni ya mashabiki baada ya kuwa wamemposti Rais Samia kwenye kurasa zao. Wa kwanza ni Kajala Masanja, kama ambavyo tunaona hapo. Kajala Masanja amemposti Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni picha ambayo ni maalum ambayo imetolewa na imepostiwa na Chama cha Mapinduzi na kuandika kwamba hii ndio picha maalum ambayo itatumika katika kampeni za mwaka huu. Sasa Kajala Masanja bwana ameposti hapa na kuambatanisha na wimbo wa Namleta wa kwake Diamond Platnumz. Lakini amefungia comment na akaandika tu hapa kwamba Oktoba tunatiki, mgombea urais Chama cha Mapinduzi. Oktoba tunatiki, mgombea urais Chama cha Mapinduzi. Ukiangalia hapo Kajala Masanja katoa comment. Mwingine ni Ommy Dimpoz. Ommy Dimpoz bwana na yeye amempost Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambako akaambatanisha na wimbo wa Zuchu Oktoba tunatiki, lakini jamaa akafungia comments. Jamaa kafungia comments na akaandika tu kwamba hashtag Oktoba tunatiki. Huyo ni Ommy Dimpoz. Jamaa bwana na yeye ameogopa maoni ya mashabiki, matusi na vitu kama hivyo kutoka vyama pinzani. Mwingine ni Irene Uwoya. Yeye pia alimposti Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, lakini na yeye vile vile akatoa comments na akaandika tu kwamba Oktoba tunatiki. So huyu pia na yeye vile vile ni kama aliogopa matusi ya waja, maoni ya waja. Mwingine ni Maua Sama, yeye pia alimposti Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na kuambatanisha na wimbo wa Maua Sama mwenyewe, wimbo wake mwenyewe Mama ni Mama, na hakufungulia comment. Hapa kwenye caption akaandika Oktoba tunatiki. Mwingine ni Romy Jons. Romy Jons bwana naye amemposti Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuandika Oktoba tunatiki, lakini maoni ameyaondoa. Mwingine ni Mwasiti, ambako naye pia alimposti Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia peji yake ya Instagram, lakini maoni akayatoa na akaandika Oktoba tunatiki, akaweka emoji za moto. So hao ni mastaa ambao wameposti kupitia peji zao, lakini wameposti kupitia peji zao, lakini wameweza kuondoa maoni ya mashabiki. Yaani wameweza kuondoa ile sehemu ya watu kucomment kwa sababu ya labda hapendi matusi yale kutoka vyama pinzani. Si unajua tena vyama pinzani bwana vinaongea kweli kweli. Watu wa no reform no election ni wa moto kweli kweli. Kwa hivyo kuepuka hayo yote wanatoa mambo ya macomment. Na baada ya kuwa wamefanya hivyo, maoni ya watu ni mengi. Huyu anasema yani posti zote zimelipiwa kwa pesa zetu. Anasema kwamba nyie Maua Sama, Kajala Masanja, Irene Uwoya, Romy Jons, naomba mpate magonjwa eti magonjwa ya zinaa. Haya, huyu akaja sasa pia kwamba wafungie tu.
Tuzungumze sisi ni kwamba wafungue tu tuzungumze, maana sisi ni ndugu. Huyu akaja akasema jana Kajala amepata vidonge vyake hadi ameamua kufunga. Huyu akaja akasema na jambo jema pia, kwamba ni jambo jema pia hilo, maana hata wao wanaelewa kuwa wanachokifanya watu hawakikubali. Huyu akaja akasema kwani unadhani hawajui? Ni wanajua. Huyu akaja akasema kwamba hii kesi sasa ishakuwa ngumu, mganga kaagiza kuku, mteja kapeleka kuku wa KFC. Huyu akaja akasema nimecheka kweli kweli, kwa sababu kwamba kiboko yao Wema Sepetu kuna posti katukanwa comment kama 10,000 na kaiacha posti mpaka leo. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo, kale kameshajiamulia tu itakavyokuwa na iwe kozi, anajua taasisi ya Wema wa mama matusi hawezi kuyakwepa kutoka kwa watu wa vyama pinzani. Huyu akaja akasema kwamba but in positive way, hata kama wananchi wanatukana waachie comment, watoe machungu yao na viongozi wasome waone kabisa kumbe kuna kitu hakipo sawa. Kuachia comment somehow ni ungwana kiaina. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Romy Jons alifunga baada ya kuona mambo yamezidi. Huyu akaja akasema kwamba wanajua ila acha waendelee kukaza fuvu. Kuna maisha baada ya uchaguzi. Huyu akaja akasema kwamba anasema tuna chifeli. Ana maana gani huyu? Anasema alikuwa anaonyesha kwamba tunachofeli sisi ni sisi, tunaofeli ni sisi mashabiki na kwamba tunachofeli ni sisi wananchi na mashabiki zao. Tunaungaunga tukawa kitu kimoja. Huyu sijui ameandika nini by the way. Kwa sababu kwamba kumbe pia Ommy Dimpoz pia na yeye ni CCM. Huyu akaja akasema kwamba wanafanya kwa kulazimishwa na sio kutoka moyoni, ndio maana wanafunga maoni.